Hakikisha umesubscribe, kulike na kucomment. Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji, na karibu tena kwenye ulimwengu wa habari ndani ya 4 TV kwa matukio ya uhakika yanayoendelea duniani kote. Naam, ni mubashara kabisa kuwa msimu wa ligi kuu Tanzania bara VPL 2020-21 umemalizika na timu ya Simba ndiyo timu ambayo imeibuka kuwa ndio washindi wa mabingwa wa msimu huo, ikiwa ni mara yao ya nne mfululizo na kuchukua rasmi kombe lao baada ya kukamilisha mechi yao ya mwisho ambayo ilichezeka siku ya jana tarehe 18 ya mwezi huu wa saba, wakichuana na timu ya Namungo kutokea Lindi, ambapo dakika 90 za mwisho wa mchezo Simba ndiyo timu ambayo iliibuka na ushindi wa mabao manne huku timu ya Namungo kuambulia bao sifuri. Walichokifanya timu ya Simba ni kama vile kunogesha tu ubingwa wao wa nne mfululizo, kwani tayari walishakamilisha hilo na kutangaza ubingwa wao kwa msimu huo siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi huu wa saba baada ya kufikisha alama 79 ambazo hakuna timu yoyote ile ndani ya ligi kuweza kuzifikisha alama hizo kwa msimu huo, na walikamilisha alama hizo baada ya kuichapa timu ya Coastal Union mabao 2-0 ndani ya dakika 90 za mchezo huo. Katika mchezo ambao umechezeka siku ya jana Jumapili kati ya Simba dhidi ya Namungo, goli la kwanza lilifanikiwa kuingia dakika 18 likifungwa na mshambuliaji Meddie Kagere baada ya kupokea pasi nzuri kabisa kutoka kwa mchezaji mwenzake Chris Mugalu, kisha kumzunguka beki wa Namungo na kufunga goli hilo kwa mguu wake wa kushoto. Na goli la pili lilifungwa na mchezaji Chris Mugalu ndani ya dakika ya 25 ambapo alipokea pasi kutoka kwa mchezaji mwenzake ambaye ni Shomari Kapombe. Na hadi mwisho wa kipindi cha kwanza cha mchezo huo magoli yalisalia kuwa ni mabao 2-0. Kipindi cha pili cha mchezo kilipoanza kilikuwa na kasi kubwa kidogo kutoka kwa timu zote mbili zikishusha mashambulizi ya hali ya juu, na ilipofika dakika ya 68 timu ya Simba ilifanikiwa tena kupata bao la tatu likifungwa na mchezaji Chris Mugalu ambaye ndiye alifunga bao la pili ndani ya kipindi cha kwanza, akishinda kirahisi kabisa baada ya kupokea pasi kutokea kwa yule yule mchezaji mwenzake Shomari Kapombe ambaye ndiye aliyempa pasi kwenye goli lake la pili, ikisababishwa na faulo ambayo ilianzishwa kwa haraka na Luis Jose Miquissone baada ya kufanyiwa madhambi karibu na lango la timu ya Namungo. Timu ya Simba ilionekana ikitawala sana mchezo huo na haikuishia hapo tu. Ndani ya dakika ya 92 ikiwa ni dakika za nyongeza, mchezaji John Bocco aliweza kufanikisha kuipatia timu ya Simba bao la nne baada ya kufunga goli la penalty ambayo alisababishiwa na moja wa mabeki wa Namungo baada ya kufanyiwa madhambi yeye mwenyewe ndani ya boksi la Namungo. Na hadi mwisho wa mchezo huo timu ya Simba ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao manne huku timu ya Namungo ikiambulia bao sifuri. Timu ya Simba ilifanikiwa kwa ushindi wa hali ya juu na furaha kubwa mno, wakiwemo mashabiki na wajumbe wote wa timu hiyo, na hata kocha wao Didier Gomes alionekana ni mwenye furaha sana baada ya kutoa ubingwa na kuchukua kombe siku hiyo, ikiwa ni mara yao ya nne mfululizo ndani ya msimu huo wa VPL. Sherehe ziliendelea na hatimaye mchezaji wa timu ya Simba, team captain mwenyewe ambaye ni John Bocco, ndiye aliyetangazwa kuwa mchezaji bora wa msimu mzima wa ligi hiyo tangu ianze, akiwa amefunga mabao mengi akiwa ni mabao 16, japo ilikuwa ni bado kidogo tu awe sare na mchezaji mwenzake Chris Mugalu ambaye siku hiyo hiyo alifikisha mabao 15 baada ya kushinda magoli mawili, la pili na la tatu, ambapo alikuwa sawa kwa sawa na John Bocco, lakini Bocco alimzidi magoli hayo baada ya kupata lile goli la penalty ambayo aliifunga na kuiandikia Simba bao la nne na hatimaye kufikisha mabao 16. Na hiyo ndiyo habari kamili kuhusiana na ubingwa ambao umechukuliwa na Simba kwa siku ya jana Jumapili ya tarehe 18 ndani ya msimu wa ligi kuu Tanzania bara VPL 2020-21. Yes, ndugu mtazamaji, na hapo ndipo tumefikia mwisho wa taarifa hii. Tafadhali hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya 4 TV ili kuendelea kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu kwa wakati. Mimi ni mwanahabari wako Abdallah Jumanne aka Tula J4. Asante sana na siku njema.